Fika kipindi kile cha uchaguzi, unaona makada wengi wanajitokeza katika kutafuta kura za maoni, kutafuta nafasi. Kwa maana hiyo niwaombe tu na niwatake tu waheshimiwa wabunge na wawakilishi wanafanya vizuri, waendelee tu kutimiza ahadi zao, na sisi kama chama tunawataka waendelee kutimiza ahadi zao. Hatobaki salama mbunge au mwakilishi yote ambaye hakutekeleza ahadi zake kwa wananchi wake, kwa sababu mkataba wetu ni kuwatumikia wananchi, na yeye ndio aliomba kazi hiyo, tukamnadi tukampa ilani. Sasa kama hawezi kutekeleza kazi hiyo, it means kazi imemshinda. Chama kitaangalia utaratibu mwingine.
Kufuatia kauli aliyoitoa katibu wa idara ya siasa, itikadi na uenezi Zanzibar, Hamisi Mbeto, ya kusema kuwa kiongozi yote alichaguliwa na wananchi katika majimbo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi hao na haonekani kufanya lolote katika jimbo lake, basi ikifika wakati Chama cha Mapinduzi kitaamua nini kifanye kwa kiongozi huyo. Mbeto akazungumzia kuhusiana na miradi ya maendeleo katika majimbo na ni nani mwenye dhamana ya kushughulikia maendeleo ya jimbo, kama hapa anavyosema.
Bunge ndo mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ile. Wanapokuwa na mradi kwa wananchi, anatakiwa mbunge akae na wananchi wake, alafu washapokaa na wananchi wake wanafanya vipaumbele kwenye miradi ya mfano, hapa labda wanahitaji vyoo, hapa wanahitaji huduma ya maji safi, labda hapa wanahitaji kuwezeka labda shule. Wanachofanya baada ya kukaa ile kamati yao ya maendeleo, wanakwenda kwenye halmashauri au manispaa husika, wanapeleka ule mpango kazi au mapendekezo yao ya ule mradi. Baadaye sasa wakishapeleka halmashauri, wao ndo wanasimamia. Mfano wanataka kujenga jengo kama la shule, basi anatafutwa mkandarasi, kunakuwa na document ile, anaandaa, anawasilisha. Baadaye mchanganuo wa manunuzi unafuata sheria, kwa maana zile pesa zinaratibiwa vizuri kabisa. Anapeleka BOQ yake ya ujenzi, halmashauri wanaenda kukagua, wanafanya value for money wa ule mradi. Baadaye sasa halmashauri wanatoa zile fedha kwa mkandarasi, hawampi mbunge mkononi, wanamtafuta mtu ambaye anaweza kujenga yale maombi yao, kama kisima, kama paa, kama jambo lolote lile. Huo ndio utaratibu wa fedha za maendeleo ambazo zinakwenda moja kwa moja kwa wananchi, inategemea na matakwa yao, wananchi walipendekeza wafanywe nini kwenye eneo lao.
KHD Online TV ikakutana ana kwa ana na mbunge wa jimbo la Bububu kisiwani Unguja, Mwantakaje Haji Juma, ili kutaka kujua kwa upande wake kitu gani ambacho amekifanya katika jimbo lake kupitia mfuko wa jimbo. Mbunge Mwantakaje akawa na haya kuhusiana na jimbo lake.
Mfuko kweli hautoshi, kwa sababu ule mfuko ni wa kuchochea, sio mfuko wa kukimu, mfuko wa kuchochea maendeleo. Lakini huo huo mimi nashukuru katika jimbo langu nautumia vizuri, kwa sababu napita kwa wananchi, wanachagua mradi, wakichagua mradi sasa ule sisi tunatekeleza. Mfano kwa miaka hii mitatu mimi nimejenga madarasa tuseme pengine 4 na uzio wa skuli, lakini pia tumejenga na daraja moja, lakini pia tuna lengo hapa baadaye, kwa sababu pesa zikiingia mwezi ujao tunapita tena kwa wananchi, watasema tufanye nini, kama tujenge daraja ndogo tunajenga, iliyokuwa kubwa tunaipeleka serikali kuu. Mimi niseme namshukuru Mheshimiwa Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juzi pia akatuongeza fedha za mfuko za kuchochea maendeleo ya jimbo katika majimbo yote ya Zanzibar. Hilo namshukuru na nampongeza sana kwa sababu katuongeza sote wabunge.
Mtazamaji wa KHD Online TV, utapata habari mbalimbali kuhusiana na ahadi za viongozi majimboni kinaga ubaga. Je, wametekeleza yale walioahidi wananchi wao majimboni? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.